Ungependa kuongea na nani?
Wacha niongee na Doreen.
Doreen yuko hapa.
Doreen, mambo?
Poa sana Mwirure.
Salama tu. Habari ya leo?
Habari ya leo iko poa, labda ya kwako.
Njema tu. Kwanza nitakwambia hivi, hii simu
Mhm. Mm.
tuna simu mbili hapa, nimejaribu kutumia yangu ikawa inakataa kuingia na link, haichukuliwi.
Mhm. Mhm.
Kajaribu hii ya ndugu yangu hapa, sawa. Kwa hivyo hiyo jina unaona hapo sio yangu. Kwa majina naitwa Fred Zitu.
Ah?
Kwa majina naitwa Fred Zitu.
Fred Zitu.
Fred?
Ya Fred Zitu. Link hata ukiangalia kwa comments nimeandika Gidi kwamba link hainiingii kwa simu yangu.
Mm.
Okay, tuachane na hilo.
Mm.
Kwanza ningekuambia pole kwa mkasa uliopata jana kuhusiana na hao ambao wamekuchezea. Unajua usilolijua ni kama usiku wa giza, na kitu ambacho unakithamani punde tu unachokikosa ndo huwa unakumbuka thamani yake.
Aha.
Kwa hivyo kama hawa walikuchezea, jua kwamba kunaye ambaye anakuthamini na yuko tayari kukuthamini.
Okay.
Yep. Na niko na mtoto mmoja msichana ana miaka 9.
Mhm. Mhm.
Ya. Bibi alitoroka, mtoto niko naye anakaa na mama yangu.
Mhm.
Kwa mwanamke kitu ambacho ninatafuta kwanza, mcha Mungu, mcha Mungu awe mwaminifu,
Mm. Mhm. Mhm.
mchapakazi pia ambaye anaweza kujituma, tukasaidiana kusukuma katika jembe la sururu la kimaisha.
Okay. Na wewe sasa nikikuuliza
Sijui upande wako nawe. Na
kwa saa hii uko za wapi?
kwa saa hii sitakudanganya, niko Qatar.
Wewe ni Mkenya? Mama TZ.
Yep. Mimi ni Mkenya, natoka Pwani, kaunti ya Kilifi 003.
Ah, okay. Hiyo ni nzuri. So watafuta mtu wa aina gani?
Sawa.
Yaani as in miaka ngapi, sio mtu wa aina gani?
Miaka kwangu si huja.
Mhm.
Miaka si huja, japo tu kutakuwa na uwasiliano na maelewano, kuthaminiana.
Mhm.
Mimi ndo naona ni kitu cha ukweli. Iwapo kweli wewe umeamua tuingie katika mahusiano, pia mimi nami nitajiingiza katika mahusiano, tuweze kushirikiana, kuaminiana, ndio naona ndio msingi mbora katika mahusiano.
Mhm. Mhm.
Naam.
Okay, so na mimi niko Bahrain, currently in Bahrain.
Aha. Vyema.
Kuna kijana 9 years.
Kweli. Mzazi mwenzangu yuko wapi?
Mzazi mwenzako huyo alienda za kwake, mi sijui. Siwezi shida nikimfuatilia nijue alienda wapi.
Okay, haya, sawa sawa, hayo ni maisha ambayo tunayopitia, na naweza sema kwamba kuhusiana na swala la mtoto, hakuna mtoto haramu.
Yeah.
Kitendo ndicho haramu, kitendo ndicho haramu.
Mhm. Watoto ni wa Mungu, ni baraka kutoka kwa Mungu.
Naona hapo tumekubaliana kwa hilo. Kwa hivyo sioni kama ishu ya mtoto inaweza kuwa pingamizi.
Mhm. As long as una mtoto na mimi nina mtoto, yani as in umenipenda mimi.
Niko na msichana mzuri sana anaitwa Quinta.
Okay, niko na kijana anaitangwa Prince Kiran.
Aha, naona hapo Simba ni baraka pia hizo kwa kutoka kwa Mungu.
Kabisa kabisa.
Na
Yeah.
haya, mpira kwa upande wako na kusikiza wewe,
So
Haya, Doreen,
mpande
ukiona kama
Doreen, Doreen, tuanze kuwasha washa ama tufanye namna gani? Ehe. Doreen, unataka kutupatia ya kwanza?
si, sijui kama amekubali kuenda Meru, kufika Meru.
Meru tutafika na pwani pia na wewe utakuja. Waonaje hapo?
Ah, sawa sawa.
Wow.
Opa hauna mchezo, opa hauna mchezo tafadhali. Sitaki kusumbua Gidi tena. Op sio mchezo.
Bwana Fred, kumbuka
Nitalienzi penzi lako, na iwapo kutakuwa na mashtaka yote hapa hapana, hapa mbele za Gidi kwamba na
Tafadhali, tafadhali Gidi, Gidi tafadhali sitaki kusumbua tena.
Hautaki kurudi tena kusumbua, ehe.
Yeah, so ndio maana namuuliza ako serious vile aongea ama ni mchezo. Ukifika kule nyuma ya tent, he,
Hatutaki muende nyuma ya tent alafu inakuwa.
vitu zikuwe ni different kwa ground.
Kwa hivyo Fred, uko tayari mwingie nyuma ya tent?
Nakwambia hata ni sisi ndo tunachelewa. Kwa sababu gani? Kama imepitishwa hapa kwa Gidi, basi hata mbinguni imepitishwa.
Okay.
Hapana, ya
Nitafute kwa message, naitwa Doreen Kageni.
Ngoja ngoja ngoja.
Ehe.
Hapo ni sawa.
Nini?
Okay, wasema
Ngoja nini? Malizia, hapana, malizia, ngoja nini?
Nilikuwa nataka mimi ndo nikupe yangu kwa sababu nimeona matukio hapa kwamba mwanadada anapotoa akaunti yake watu wanakimbilia huko, lakini madamu ushaitoa hiyo yako, sawa, haina shida.
Sio
Mimi natumia Fred Zitu,
Fred
umeweka picha
DZITU.
Fred Zitu, umeweka profile gani?
Utaona mimi mwenyewe kwa t-shirt yangu mgongoni imeandikwa jina yangu, nimeshika boli ya basketball.
Okay.
Wow. Doreen umeridhika, hautalalamika tena, ungependa kumjaribu?
Nimeridhika sasa.
Umeridhika. Kwa hivyo hiyo ni fire.
Nimeshukuru pia mimi. Doreen Kagendi ndio huyo, mimi nishafika.
Yeah.
Ah,
Sawa.
Poa.
Haya, kuwa karibu.
ay, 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 ay. Pongezi sana, pongezi sana kwenyu. Nashukuru sana. Hawa ni Wakenya ambao wamepatana hapo. Doreen ametafuta sana jana, Mtanzania ameingia chini ya maji, amerudi tena, lakini ametupatia fire ya kwanza. Abebe chelewa chelewa, kuanzia saa 2 hadi saa 3 ndo tunapata fire. Kwa hivyo wacha nione fire hapo kwa comment section, fire ya kwanza. Nashukuru sana. Wow. Asante sana. Isunga anasema fire ya kwanza imeingia, tunapongeza sana wawili. Monica Kavulavo anasema fire Gidiwe, fire imeingia, tunashukuru sana. Alafu Felix Otieno Abiero anasema fire imeingia hapo, anasema fire tick. Alafu Frederick Okoth pia namuona pale anasema fire imeingia hapo. Niki pia anasema fire imeingia. Huyu anaitwa nani? Mike Mula pia anasema Doreen amefika, I feel it. Anasema fire. Alafu Dora Mwandime pia anasema fire imeingia pale. Karibu sana kwa show. Rita Bay anasema first one very clear in Lebanon. Anasema hiyo imeingiana, hiyo imeingiana. Robert Bet anasema imeingiana. Alafu ni nani? Alfano Mkulo pia anasema imeingiana pale. Bwana Moses anasema fire. Pongezi sana, pongezi sana. Huyu nani anatuonesha matunda? Matunda pia ni fire, eh? Hii matunda gani? Mwapenda kuionyesha sana. Okay, Doreen. Ati Doreen, Rehema, pole. Rehema. Rehema, umeona Doreen ameweza kutupatia fire ya kwanza. Na nilikuwa nashangaa leo tungemaliza show bila fire, na vile leo umeng'ara Rehema, ingekuwa vibaya sana.
Yeah. Enye haingeleta shangwe.
Haingeleta shangwe, wasemaje?
Enye nimefurahia hiyo fire. Wakenya wawili wamepatana, wameongea kama watu wazima. Maongezi yao ilikuwa entertaining kabisa, unasikiza vile wanaulizana maswali, wanajibiana, hakuna madharau, unaona? So mpaka Doreen akafanya uamuzi wake, though kuna mahali alikuwa anakaa kama ako na shaka kidogo, tena huyu jamaa alikuwa na convincing word, so ameconvince Doreen mpaka Doreen ameingiana na I believe, nataka kuamini vile ameongea na vile amejaribu kutuconvince, hata mimi ameniconvince. I believe tena nimeona ni mtu caring, kwa sababu wakati Doreen ametaka kupeana akaunti yake amemkata, amemzuia. So he's a caring man.
Amemzuia.
Yeah, he's a caring man. Ameonyesha ako caring juu hataki Doreen asumbuliwe na watu wengine. Yeah.
So we wish them all the best na hatutarajii kwamba Doreen atarudi kesho alalamike kwamba jamaa amemwepa.
Sasa hatarudi tena hapo. Jo, already nasikia, hata nimesikia huyo jamaa akisema already amefika kwa inbox tayari.
Nimeona ameingia na tayari ameona jina yake immediately.
Yeah.
Wow. Tunawatakia kila laheri. Karibu sana. Robert, pia ungependa kuongelea hiyo fire ya kwanza?
No, huyu jamaa amenipendeza. Huyu jamaa amenipendeza.
Huyu jamaa alikuja akaanza.
Amekufurahisha.
Kwanza alikuwa very clear kwamba hii simu inatumia si yangu, na amekuja akachukua kitu yenye alikuwa anataka. Kuongea kwake pia, na amesoma Doreen. Unajua kitu ya kwanza ni kama alifuatilia Doreen sana. Amemsoma akajua. Doreen niliona alikuwa anachukuliwa na Tanzania tena kidogo kama zile mushkili ya nini ya technology alikuwa ameenda, because Doreen ni kama alikuwa na ile wasiwasi sasa hajui nani ni nani. Na wakati Zitu alikuja na hiyo Kiswahili chake, Doreen akaona siendi Tanzania tena. Ilibidi Zitu ajitambulishe vizuri na akasema, na I felt like from my own point of view, I felt like Zitu was very honest na vile alikuwa anaongea. Yeye mwenyewe amesema tukipitisha hapa tunapitisha mbinguni. So the only thing I would want Doreen afanye, kwa sababu ako na uzito fulani, asome mtu kwanza before going further step.
Forward kweli.
Yep.
Na Robert, sijakusikia ukipongeza mavazi ya Rehema jamani, na ndio umeingia kwa
Unajua kitu kizuri kinajitembeza yenyewe tu. Unajua mimi tangu ule jamaa mwenye alichukuliwa kwa inbox, tangu aongee juu ya Rehema, huyu jamaa akikuja ni kwanza anaona Rehema. So mimi ni Rehema tu anatuwekea ba, na kitu nafurahi nayo ni kwamba hata ukienda kwa comments, Rehema goes without say. Unajua ukiangalia environment na uone kitu kimoja kinasimama, Rehema ndio ule Eve ambaye nani alisema Adam alisema aliumbwa pamoja na Eve.
Why?
Haya, Rehema.
But that's on a lighter note, Rehema. But we appreciate.
Thank you.
You're setting the bar higher.
Thank you.
Haya, karibuni sana.
Okay, nilikuwa hivi.
Okay.
Nilikuwa nataka kusema hivi Gidi, nimeona kuna huyo mwanadada amekuja na kaanguo kengine hapo kadogo, alafu nimeona watu wengi kwa comment wana complain, wananiambia Rehema mbona uoni huyo, Rehema mbona uoni huyo?
Ulikuwa unataka kusema
Ya huyu wakio, yeah.
Wakio hata ndio huyo hapa.
So nilikuwa nataka kumwambia hata afadhali hivyo amekuja. Hata kama unataka kukuja kwa screen ukiwa you look sexy, at least try to wear something sexy.
Kwa hivyo huyo Wakio ni sawa ama?
Yeah. Hiyo watu wanalalamika, watu wengi wamelalamika, wanasema hey, Rehema mbona uoni huyo, Rehema mbona uoni huyo. Try to be sexy my dear. At least hata kama unataka kuonesha kifua wazi, at least kakitu poa. Hata by the way, kesho nitakuja na something sexy, then I show you how sexy clothes will be.
Guy,
Yeah.
Rehema tafadhali usikuje uchi kwa show kesho.
Si uchi. Siwezi kaa uchi. Something sexy. Unajua kuna sexy clothes. Watu wamefanya fashion wanajua vile namaanisha. Kuna nguo sexy hata kama unataka kuexpose something small, unaona? But hata mtu akikuangalia hiyo nguo anaona kweli hiyo nguo iko sawa. Unaona the way you look, the way inakutoa iko sawa.
Okay. Haya.
Yeah.
Yeah, I can't wait for tomorrow. I can't wait nione hiyo nguo ya Rehema ambayo anakuja na hapo kesho.